Kolosai sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 4 kinatuambia jambo moja la msingi sana. Natamani kwa pamoja tuweze kusoma ili unielewe kitu ambacho ni cha msingi. Natamani napomaliza somo la asubuhi ya leo na kuweza kukamilisha fundisho hili. Wakolosai wa 3 sura ya 2 mpaka ya 4. Sikiza kwa makini. Anasema Kristo atakapofunuliwa, Kristo atakapo aliye uhai wetu, ndipo na nyinyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Huu sio utukufu. Nyumba nzuri, magari, pesa, mali, chochote. Kuna utukufu ujao kule nyumbani kwetu, kule kwa Baba. Bora upate ule ukose. Sikiza mstari wa 5. Anasema mstari wa pili, naomba nianze mstari wa pili. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wenu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Mstari wa 5, sikiza kwa makini. Basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, vivisheni, yani jiue, maana uachane navyo. Anasema uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Usiruhusu dhambi. Mungu atakufanikisha. Naomba nikwambie, ukiwa unaishi maisha ya kukataa hivi vitu, Mungu atakufanikisha kiroho, Mungu atakufanikisha kiafya, Mungu atakufanikisha kimwili, na utakuwa na mambo mengi mazuri katika uso wa nchi. Utatawala. Tumeumbwa kutawala duniani kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Vinginevyo utakuwa Mkristo wa kawaida sana, na watu wengi wanachanganya dozi. Akija kanisani mtakatifu, akiingia kwenye kona anapiga vitu vyake, akiingia kwenye kona yuko na tamaa zake. Lakini natamani uwe na maisha ambayo ni masafi saa zote. Jua kwamba hii dunia sio, tuna mji mwingine usionekana kwa macho haya, mji mpya ambao Bwana Yesu Kristo mwenyewe ndiye mwanzilishi. Yesu alikwenda mbinguni
Kwa Baba, nitamwambia kwa mkono wangu,
kwa mkono ananisubiri nifike langoni. Sasa hii siyo nchi yangu tena. Bwana wangu, rafiki
mwema,
nisipofika juu nifanyeje Bwana? Malaika wananiita mbinguni.
wananiita
Sasa hii siyo nchi yangu tena. Kosa alilofanya Adamu, alizani amefika kule bustanini Edeni. Mpendwa katika Bwana, kwa sababu umeokoka, Mungu atakubariki. Lakini basi unapoendelea kubarikiwa, endelea kutembea na Mungu. Usiende kwenye dhambi. Dhambi ni mbaya, wapendwa. Mungu analia kwa ajili ya dhambi. Yesu akasema, Baba, umeniacha kwa sababu ya dhambi. Inakuwaje leo ukaja kanisani ukaendelea kutenda dhambi? Acha, na Mungu atakusaidia, na ndipo utakapata ushindi na furaha. Napomalizia, faida za kuwa raia wa mbinguni. Sawa, umeokoka, umekuwa raia wa mbinguni. Nini faida yako? Faida ya kuwa raia wa Tanzania, faida ya kuwa raia wa Marekani. Ya kwanza, unapata ulinzi wa Mungu. Mtu asije akudanganya, nimeona malaika, ukajiona wewe hufai. Naomba nikwambie, malaika unao wa kutosha toka umezaliwa. Mungu amemweka malaika. Ndio maana nakushauri mpendwa katika Bwana, katika kanisa hili huwa tunaomba saa 12 asubuhi. Hata kama hujaja kwenye ibada mahali hapa, pale ulipoamka, usipende kitanda chako hicho.
Jiungamanishe na madhabahu ili malaika wakusaidie, kwa sababu malaika wanapenda ibada. Na kwa sababu wiki hii tumemwona Mungu akituonyesha malaika katika ibada, ina maana yoyote anayefanya kushiriki ibada saa 12 asubuhi kuna neema. Huo usingizi toka umeanza kulala utaisha. Na siku moja utakapolala kaburini kule utalala milele kama Yesu atakuwa hajarudi. Achana na usingizi. Kataa usingizi, amua kumtafuta Mungu asubuhi mapema, ili malaika wawe kwa wingi. Unapoanza siku, nikwambia asubuhi unaomba rehema. Unapoomba rehema, anayefanya kazi ya kuletea rehema ni malaika. Watakulinda na ajali, watakulinda na mikosi, watakulinda na watu wabaya. Wewe unatembea kama mtu wa kawaida, lakini watu hawajui kwamba ni mashine nyingine. Unalindwa kuliko hata rais wa nchi. Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14 inasema juu ya ulinzi wa Mungu kwa watoto wa mbinguni. Unalindwa. Ndio maana nikwambia ukilala usiku, maadamu umepiga magoti ukamwomba Mungu, Baba, katika jina la Yesu, ongea na Mungu wako, sio mjinga. Midomo yako hii sio inakaa nimeshaomba, sio mjinga. Baba, kwa jina la Yesu, hata kama hutaki kuongea, ongea. Nasema ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nao wenye nguvu ndio watakao. Sasa sio mjinga, ni ufalme wa nguvu. Huu ni ufalme tunaoishi kwa nguvu, sio kitu la mama. Baba, kwa jina la Yesu, siku ya leo ninatamka damu ya Yesu katika eneo lote hili. Ninaomba ulinzi wa kimungu, ninaomba ulinzi wa malaika. Unaanza kulala usingizi, unashangaa usingizi unagoma. Ukiona unagoma usingizi, piga tena magoti. Baba, umesema nitalala kama mtoto mdogo. Nguvu yoyote inanizuia nisilale, kufa katika jina la Yesu. Alafu ukiona unalala tena unagoma, usimwambie shetani sana kukomesha. Nachukua Biblia nasoma, au nachukua wimbo naimba tenzi. Basi ndio ujanja wa kiroho. Unapokea ulinzi wa Mungu. Ajali inataka kutokea sehemu, Bwana Yesu uliniahidi. Sio mpaka ajali inatokea ndio unaanza kuomba Baba Yesu. Asubuhi amka, Baba, ninaomba unilinde leo, naomba ulinzi wa malaika. Ajali inataka kutokea au imetokea, Baba ulisema sitakufa nitaishi. Ulisha connect na malaika tangu asubuhi, sio wakati inatokea tatizo ndo mchungaji. Mbona namuuliza mtu uliomba asubuhi? Nilijisahau, nilikuwa na unasemaje? Naomba nikwambie, natakuwa natamani kumpiga kofi mtu huyo, basi tunashinda. Ufalme wa mbinguni sio kwa ajili ya wajinga jamani, ni watu wanaojielewa. Badilisha mfumo wa maisha ili ukutane na Mungu, sio na nusunusu. Nikwambia siku moja ukiwa unatembea unataka kwenda kushoto na kulia, huwezi kwenda kokote. Lakini ukipiga hatua Yesu, Yesu, nenda mbele na Yesu. Kama umeamua njia hii, nenda na njia hii, usigeuke nyuma, na Mungu ataonekana kwako. Jambo la pili, unaponywa magonjwa yote. Ni marufuku kuokoka na unaugua. No! Petro wa pili 2:24. Yesu alienda msalabani kufanya nini kama unaweza kuugua tena? No! Kataa. Sasa usiniambie mchungaji wangu amesema kwamba anakufuru. Mimi naongea kuhusu maandiko. Huyo anayekwambia kwamba sijui majaliwa ya Mwenyezi Mungu, nenda kumwambia kupe mistari ya Biblia. Usiniambie siasa za kidunia. Haiwezekani ukaokoka ukaugua. No! Jambo la tatu, unapewa neema ya kufanikiwa. Unapewa neema ya kufanikiwa katika mambo yote. Yohana wa 3:1 mstari wa 2. Mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako hii ifanikiwavyo. Baba, naenda kulima sasa, nisaidie mazao yangu yaweze kustawi vizuri, nisaidie neema Bwana, nikavune, nipe hekima ya kusimamia shamba langu. Mungu atakupa neema. Jambo la mwisho, ngoja nikwambie, hakuna heshima kubwa duniani. Dini zote, nenda kwenye dini nyingine, saa zote unazozijua, wanamuita Mungu kama Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu sana, unaitisha sana, unaiogopesha sana. Sisi tunamuita Mungu nani? Mungu tunamuita nani? No. Yesu ametununua akatutoa tumfanye Mungu kama baba yetu, sio Mungu baba yetu uliye mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Atuongei Mungu wetu. Mungu anakuwa ni baba kwa sababu amekufanya kuwa mwana wa. Kwa wengine wataongea habari za Mungu mmoja, ongea kwa Mungu wao mmoja, Mungu wa aina gani? Lakini sisi tunamwita Mungu ni kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7 anasema ombeni, tafuteni, bisheni. Anza kuomba kwa ajili ya shamba lako au mazao yako, alafu nenda kalime, after kapande. Mungu atakufungulia. Lazima uanze chochote na maombi. Jifunze kuwa na tabia ya maombi. Asubuhi ukiamka saa 12, acha shuka, acha baridi, acha godoro, nenda kapige magoti, omba. Baba yangu uliye mbinguni, umeniahidi haya. Usikose ibada, jitahidi sana kuwa Mkristo ambao umeamua kweli kuwa Mkristo, sio Mkristo wa kukisia. Naomba nikwambie, haipiti miezi 3 kuna watu watakusema wewe ni mchawi, kwa sababu watakapokuja usiku watakuta moto. Majirani zako kama wanatumia nguvu za giza watakukimbia, na wengine watakuwekea mitego, Mungu atakutana naye usiku na mchana. Ndugu zako wengine watakukimbia kwa sababu wanakuona umekuwa tofauti tayari, kwa sababu kuna moto na nguvu ya Mungu katika maisha yako. Mungu ni mwaminifu kwa watu wake. Amua kuwa mwaminifu katika mambo ya Mungu na Mungu atakuwa mwaminifu katika mambo. Tutakuwa hai milele mbinguni
Kwa Bwana waliotakaswa
waliotakaswa huko wafurahi, wanamsifu Mungu. Haleluya Bwana, sasa hii sio